Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49, bado tunaendelea kusikia sifa za mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu tunaambiwa kwamba yeye ameandaliwa tangu akiwa tumboni. Yaani tangu akiwa tumboni Mungu alishapanga mipango ambayo ataitimiza kupitia yeye. Hapo tunaposikia kitu kama hiki kwamba mtumishi wa Mungu ameandaliwa tangu akiwa tumboni, tujue kila mtoto anayeingia kwenye tumbo la mama, Mungu ana mpango naye, ameshaanza. Kwa hiyo wale ambao wanawatoa watoto mimba na kuwa flash, kwa kweli wanafanya vibaya, kwa sababu wanaua mipango ambayo Mungu ameiandaa kupitia kwa mtu. Yaani ujue akishaingia tu, tunaambiwa tangu akiwa tumboni kwa mama, Mungu ameshapanga mipango ambayo huyu mtu ataitegemeza. Mtumishi wa Mungu yeye alishaandaliwa tangu mwanzo. Kwa hiyo tujue kila mtoto anayeingia kwenye tumbo la mama, Mungu ameshaweka mipango ambayo anapaswa aitimize. Tusiue ndoto zao, tusiwaue. Tuendelee. Huyu mtumishi huyu ambaye Mungu amemwandaa tangu mwanzo, ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atatimiza azma ambayo Mungu ameiweka kwake. Atamuokoa, na tunaambiwa kwamba amemtoa ili aweze kuwa nuru, awalete watu wote wa mataifa yote, makabila yote, aweke chini ya ulinzi wa Mungu, yapate ulinzi, yapate nuru, yatoke kwenye giza. Ndugu zangu, Yesu huyu ambaye ndiye mtumishi wa Mungu ambaye tunamsikia katika hii wiki kuu, yeye ndiye anayetimiza yale mapenzi ya huyu mtumishi mwaminifu wa Mungu, ndiye atakayemwokoa mwanadamu. Tunamuona katika somo la Injili akimuonyesha upendo hata yule ambaye anamsaliti. Naona Yesu anachukua tonge anampa. Kuchukua tonge na kumpa haiko, ilikuwa ni kumuonyesha kwamba Yuda, pamoja na kwamba unanisaliti, bado ninakupenda. Lakini ukweli ni kwamba hata Yuda hashtuki. Unajua hashtuki. Yaani baada ya kupokea ule upendo, anachokifanya ni usaliti. Alikuwa kwenye meza ya upendo. Kati ya meza ya upendo, usaliti unatoka pale. Anaenda kumsaliti, anatimiza azma yake ya kumsaliti Yesu na kwenda kutafuta pesa ili amtoe Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ni kitu kibaya sana mtu kukutendea mema alafu unamlipa uadui mbaya au unamlipa chuki, unamlipa unyama. Kwa kweli sio jambo zuri. Sisi tujifunze, tuwe watu wa kurudisha mema. Wapo waliojitoa, waliotusaidia tukiwa tuna shida, tukajinyenyekesha, tukaomba msaada kutoka kwao, wao wakatusaidia. Tusiishie kuwatukana na kuwa na majivuno baada ya kuona kwamba tumefanikiwa. Wapo wanaonyenyekea sana wakati wanaomba kazi, wanajishusha, wanaomba kazi, lakini baada ya kupata kazi wengine wanaanza kuwa wavivu, hawafanyi kitu chochote, na lalalala tu. Hata wakati wengine wanaanza kuwaibia wale waliowaajiri. Kwa kweli huku ni kumlipa mtu aliyekutendea mema, wewe unamlipa mabaya. Tuangalie, lakini pia tuangalie usaliti. Wapo ambao ni wasaliti katika ya meza ya upendo, wamenyanyuka wasaliti ambao kiukweli wanaumiza. Tuseme katika meza ya upendo, pengine kama ndoa, watu wameahidiana mambo mazuri tangu mwanzo, wataishi vizuri, katika shida na raha na nini, lakini muda si mrefu wamesalitiana. Wengine wametoka nje ya ndoa, wengine wamekimbia waume zao, wengine wamekimbia wake zao, wameacha familia ikiwa katika hali ya maumivu makubwa. Usaliti. Katika wiki hii tuombe Mungu atusaidie, tuchunguze pale mahali ambapo tumewalipa wenzetu mabaya baada ya wao kututendea sisi mema.